Sasa nikapate kualika maharusi wetu usiku wa leo. Namzungumzia mume na mke, namzungumzia mfalme na malkia wake. Ladies and gentlemen, I'm talking about husband and wife. Wakati wanaingia wote kwa ujumla, tukapate kuwashangilia kwa makofi mengi yanayoambatana na vigelegele. Ladies and gentlemen, I give you the bride and groom.
Ona mpaka leo majibu sipati, yani mpaka leo mebaki katikati.
Mpaka lini? Wewe mjua usiwe wa nani?
Rafiki, rafiki, rafiki wa kweli ni nani?
Hey!
Rafiki, rafiki ni ndugu wa majirani, unepatile kwa starehe, wa kulia nawe msibani, wa kukosa kuongezee, ama yule wanipe nami kwenzenu nimegoma.
Hey! Sema. Leta. Hapo.
Rafiki yangu pesa, rafiki yangu pesa.
Rafiki.
Dada yetu Fide, unatakiwa kuwa na mambo mawili. Moja, tunakuomba uwe mke mwema, lakini cha pili, uwe mtii kwa mume wako. Maneno hayo nimeona mmepewa Biblia, utayakuta katika Methali 31 mstari wa 10. Kasome pale ni namna gani unatakiwa kuwa mke mwema. Lakini kwa habari ya utii utayakuta katika Waefeso 5 yule mstari wa 22, utakwambia enyi wake watiini waume zenu. Lakini pia bwana harusi tunakuomba pia na wewe, Waefeso 5 mstari wa 25, waume wapendeni wake zenu. Tumemleta dada yetu, tunaomba umpende.